Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Ni kwamba Tanashadonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuandika ujumbe ambao inawezekana kabisa ni kwamba alikuwa anaelezea ni jinsi gani ambavyo ataweza kumpata Diamond. Sasa nikukumbushe tu uweze kusubscribe katika subscribe button hapo chini, lakini pia kengele itakayotokea hapo mbele. Ni kwamba kama ujuavyo ni kwamba Diamond hapo awali alikuwa na Zari, lakini baadaye tukaona Diamond aliweza kuachana na Zari na baadaye kuwa na Hamisa. After that akawa na mahusiano na Tanashadonna Oketch, lakini inasemekana kwamba kitu ambacho kilimfanya Diamond kuweza kurudiana na Zari ilikuwa ni mafanikio aliyokuwa nayo Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa ni kwamba yeye hataki mtu ambaye kiukweli hawezi kujiongeza, au sio? Na vitu ambavyo yeye hapendi ni kuona kabisa kwamba yeye hataki kabisa kuona mwanamke ambaye kiukweli hajiongezi na kuweza kujibrand. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba katika ukiangalia status ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, unaona kabisa kwamba Zari yuko juu zaidi ya Tanashadonna Oketch, na ukizingatia ni kwamba ana mashabiki wengi sana, lakini pia hata followers wake Instagram inaonyesha ni jinsi gani ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana, lakini pia ni mwanamke ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na ni mwanamke ambaye kiukweli ana ushawishi, lakini pia ni maarufu kuliko Tanashadonna Oketch. Lakini kitu ambacho kilimfanya Diamond kuweza kurudiana na Zari ni kutokana na ile mirathi ya mume wake Ivan, ambaye inasemekana kwamba kuna zaidi ya dola 70,000 nadhani kitu kama hicho, ni kwamba Zari alikuwa amezipata. Kwa hiyo Diamond akaona hapana, aweze kupambana ili aweze kutumbua pamoja na mke wake. Lakini sasa ni mafanikio ambayo yalimfanya Diamond kuweza kumrudia tena Zari, kwa sababu aliona kabisa kwamba upepo wa Tanasha kidogo sio mkubwa sana, ni kutokana kwamba yeye ndo anaanza mziki, lakini pia anataka kufika mbali. Lakini sasa Diamond alichokifanya ni kuweza kurudi kwa Zari, kwa sababu mafanikio ya Zari yalionekana kuwa makubwa, lakini pia endorsement zilikuwa kubwa. Sasa Tanasha akasema kwamba that success gonna hit different because I'm going through hell trying to get it, kwamba mafanikio yatamfanya yeye mwenyewe Tanashadonna Oketch kuwa mtu tofauti, na anapambana kweli kweli kwa nguvu na jasho ili aweze kupata mafanikio, na kiukweli anapitia kipindi kigumu sana kuweza kuhit that success. Yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa anaongea Tanashadonna Oketch, lakini pia ni kitu ambacho kinamfanya Tanashadonna Oketch kuambia kwamba watu kabisa kwamba yeye mafanikio anayaona, lakini mafanikio hayo yatafanya kila kitu kionekane tofauti, kwa sababu inawezekana Diamond atarudi kwa Tanasha pale atakapoona ameshine, na kama atarudi kwa Tanasha akiwa ameshine ni kitu ambacho kitakuwa ni tofauti na hapo awali, kwa sababu hata kubali kabisa kumsikiliza Diamond, kwa sababu Diamond ameonekana kuwa na Zari pasipo kumjali Tanashadonna Oketch. Sasa yeye Zari anajua akiwa karibu na Diamond anapata matangazo, lakini pia anapata endorsement za hapa na pale, kupata ambassador katika shughuli mbalimbali, ni kitu ambacho kinamfanya Zari aweze kujibrandi na jina lake kuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi Tanashadonna Oketch anapambana naye pia kuweza kujibrandi. Akishajibrandi ni kitu ambacho kitamfanya aweze kuwa na mafanikio makubwa sana. Jina, ukishakuwa na jina kubwa basi brand yako itakuwa ni kubwa, na brand ikiwa ni kubwa basi utakuwa unaingiza pesa, kwa sababu hata mtu atakayetaka labda kufanya mahojiano na wewe au kitu chochote inabidi uweze kumlipa pesa nyingi sana. Lakini pia itamfanya Tanashadonna Oketch hata akitoa ngoma, ngoma ziwe zinauzika kwa urahisi, lakini pia katika digital platform na vitu vingine vyote atakavyokuwa anavifanya vitakuwa vinaenda kimtelezo, kwa sababu ni mtu ambaye amejibrand. Kwa sasa hivi Tanashadonna Oketch anajua kwamba mafanikio ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye ili kuweza kupambana na kuweza kupata mafanikio. Mafanikio hayaji kirahisi zaidi. Mafanikio yanakuja kwenye njia ngumu, yanakuja kwenye njia ambayo sio ya Kubeza. Ni njia ambayo inabidi upambane, itakutoa jasho, itakutoa damu. Lakini pia tunaona yeye mwenyewe pia tunaona na struggle kuweza kutoa album yake. Album yake inasemekana kwamba anafanya album na wasanii wakubwa. Kuna mmoja ambaye ni Grammy winning award, yani kuna jamaa mmoja ambaye ameweza kushinda tuzo ya Grammy. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye sasa hivi ameamua kufanya kazi kimataifa. Ni kitu ambacho kitamfanya aweze kujibrand, lakini pia kuweza kupata ile aweza kupata ile inanili ile exposure, lakini pia kuweza kumfanya kuweza kufika mbali kimuziki, lakini pia kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anatamani siku moja aweze kufikia. Lakini pia tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameamua kujichanganya sehemu tofauti. Ameamua kujichanganya kwenye movie, ameamua kujichanganya sehemu mbalimbali kwa ajili tu ya kuweza kufikisha ujumbe wake kwa jamii, kwa sababu tunaona kuna huyu jamaa anaenda kwa jina la Plain Skills. Huyu jamaa ni producer. Ukienda katika page yake Instagram tunaona pale chini andikwa musician band, Grammy Song Award winning DJ and producer. Kwa hiyo huyu jamaa ni mtu ambaye ni anaishi kule nchini Marekani, Florida, lakini pia inasemekana kwamba watu wameingia kazini ili kuweza kufanya mambo yao na kuweza kufikia malengo yao. Sasa Tanasha Donna Oketch aliwahi kuchat na huyu jamaa ambapo jamaa alisema kwamba Tanasha Donna, let's finish our song, kwamba tumalizie hii ngoma yetu, na Tanasha akamjibu akasema yes. Maana yake ni kwamba yeye watamalizia ngoma yao, kuna ngoma ambayo wataifanya. Sasa hii ilikuwa ni wiki moja iliyopita. Kwa hiyo liwalo na liwe, Tanasha ameamua kupambana sasa kwenda kimataifa na pia kuweza kupambana na wasanii kutoka kule Marekani, na endapo ataweza kufanya kazi na huyu producer ambaye ni ameweza kushinda tuzo ya Grammy, ambayo ni tuzo ambayo tunaona ni ya thamani kubwa sana kwa wasanii, lakini pia inamfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kujipambanua kimataifa. Ninaweza kusema kwamba Tanasha ana bahati sana. Kwanza kabisa kufanya kazi na Diamond ilikuwa ni bahati sana, lakini pia ni kitu ambacho kiliweza kumpa umaarufu, lakini pia kiliweza kumfanya aweze kufikia malengo ambayo alikuwa anatamani siku moja anayafikia. Sasa ndio kitu ambacho kinaonekana sasa hivi kwamba anataka kupambana kuweza kufikia hayo malengo, lakini pia kuweza kufikia hayo mafanikio ili kuhakikisha kabisa kwamba anafika mbali kimuziki, lakini pia kuweza kupata michongo ya hapa na pale, kwa sababu endapo atapata deal kama hizi ni kwamba ni kitu ambacho kitamfanya aweze kufikia mbali kimuziki wake, kwa sababu tunaona watu wengine wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch hana uwezo wa kuweza kuimba na wasanii wakubwa kwa sababu yeye bado kiwango chake ni kidogo, lakini kiukweli Tanasha Donna Oketch ana struggle, kwa sababu ukiangalia hata huyu jamaa anatokea pale South Miami, Florida. Ni mtu ambaye ni maarufu sana na pia ni mtu ambaye anatamani kuona Tanasha Donna Oketch na pia anafikia ndoto zake. Kwa hiyo ni mtu kiukweli anafanya vema sana kwenye muziki wake huko Ulaya. Kwa kama endapo muziki wake uta penetrate, inazungumzia Tanasha Donna Oketch, ni kwamba kama ataweza kusambaza muziki wake Marekani, ni kitu ambacho kitamfanya kuweza kuwa popular, kuwa maarufu, na pia ni kitu ambacho kitamfanya Tanasha Donna Oketch kuwa ni moja ya wasanii ambao wanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu naye pia Diamond ameamua kupambana na soko la Marekani ili aweze kuweza kuuza muziki wake katika digital platform pasipo tatizo lolote, kwa sababu ukiwa katika platform za Marekani itakufanya pia uweze kuingiza pesa nyingi, lakini pia kuweza kufikia malengo ambayo ulikuwa unatamani kuyafikia, kwa sababu tunajua kwa mfano Diamond sasa hivi kuna album ambayo sasa hivi anataka kuimalizia album yake. Inasemekana kwamba album hiyo bado haija Kamilika sawa sawa, lakini kuna baadhi ya wasanii kule nchini Marekani inaonekana watafanya kazi pamoja na Diamond ikiwemo Wiz Khalifa, lakini pia tunaona Akon, kuna wasanii kibao kama Busta Rhymes, wote ni kwamba inasemekana kwamba watakuja kumalizia kazi, watakuja kumaliza kazi na Diamond. Kwa hiyo albamu hiyo pia inaweza kumfanya Diamond naye pia kuwa mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Lakini sasa Tanasha Donna Oketch naye pia anataka kutoa album. Albamu hiyo itamfanya sasa kuweza kumsogeza karibu na wasanii wakubwa na pia kuweza kumpa michongo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mafanikio kama hayo yatamfanya Diamond aweze kurudiana na Tanasha. Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, lakini comment.